Ni dhahiri shairi ya kwamba matumizi ya mifumo ya TEHAMA serikalini yamechagiza sana kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kwa sababu tu mifumo ya TEHAMA imekuja na manufaa mengi sana, ikiwa ni pamoja na kuongeza ufanisi, kupunguza gharama za uendeshaji, lakini pia imerahisisha utoaji na upatikanaji wa huduma katika taasisi za umma. Na kwa kulizingatia hilo, leo tuko hapa katika ofisi za Bodi ya Mikopo jijini Dar es Salaam. Lengo kubwa ni kutazama mfumo wa e-Mikutano. E-Mikutano ni mfumo wa uendeshaji vikao na mikutano kwa njia ya mtandao. Mfumo huu umebuniwa, kutengenezwa na kusanifiwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA. Kama bado taasisi yako haijaanza kutumia mfumo huu, nimezungumza na mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Mikopo, afisa utumishi na afisa TEHAMA. Wao wanatueleza faida za matumizi ya mfumo huu wa e-Mikutano. Karibu sana.
Sisi tulikwisha kuwa na uzoefu na hasa baada ya kipindi cha corona ambapo shughuli nyingi zilimefanyika online, na sisi tumefanya sana, tumefanya mikutano yetu ya bodi online, bodi ya wakurugenzi ambayo tunafanya kila baada ya miezi 3, lakini baadaye tumeanza kufanya kwa kutumia e-Mikutano, na tangu tumeanza kutumia e-Mikutano tumetumia sana katika shughuli zetu nyingi sana. Sisi tunafanya mikutano ya wafanyakazi wote mara mbili kwa wiki, kwa hiyo wote wanapata nafasi ya kuzungumza, kushiriki, kudiscuss baadhi ya mambo ambayo tunafanya, na kusema kweli imetusaidia sana.
Kwa kweli faida ni nyingi, ukizingatia ni mfumo wa serikali. Kwa hiyo utunzaji wa taarifa ambao ni moja ya changamoto sana siku hizi, kwamba tuna uhakika na taarifa zinazoongelewa katika vikao vyetu ziko sehemu salama. Faida nyingine ni hiyo ya kuwakutanisha watu kwa wakati ambao tunataka kikao kianze, na vile vile inampunguzia mwajiri gharama, kwamba popote mtu alipo ana uwezo wa kutumia mfumo huu. Na katika vitu ambavyo anaweza akatumia, anaweza kutumia kwenye simu, kwenye kishikwambi ambayo ni tablets na kwenye laptops. Kwa hiyo hata mtu ambaye yuko barabarani bado hajafika ofisini, ana uwezo wa kujoin akitumiwa zile token akasikiliza kikao, au mtu ambaye yuko nje ya ofisi kwa kipindi kile, kwa hiyo anaujoin kikao chetu.
Ushauri wangu kwa taasisi ambazo bado hawajaweza kushiriki au hawajaweza kutumia mfumo huu ni kuweza kuwahimiza wajiunge mapema, kutokana na inasaidia kwenye gharama, kwenye upande wa usalama wa data zetu ambazo kumbuka ni serikali kwa serikali. Kwa hiyo taasisi zikiwa zinashirikiana, kwa hiyo tunaamini kwamba data zetu ziko salama. Kwa hiyo kwenye taasisi ambazo bado hawajaweza kufanya hilo zoezi, na tunawahimiza waweze kujiunga, wataona faida ya huo mfumo.
Kwa taarifa zaidi, tafadhali endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, Thread pamoja na YouTube tunatumia jina la eGA Tanzania. Mimi ni mwanadigitali Musa Magali Enoch kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA, na leo nimeripoti kutoka hapa katika ofisi za Bodi ya Mikopo jijini Dar es Salaam.
Karibu tuijenge serikali kidijitali.